Kama ambavyo nyinyi wenyewe mmesikia na wakaguzi hawa wamezungumza, kuna tatizo kubwa sana la kiusimamizi katika eneo lenu hili. Moja, bodi yenyewe iliyoundwa hapa, mjumbe namba 1 ni mkurugenzi mtendaji. Mkurugenzi mtendaji ana majukumu mengi mno, hawezi kuwa mjumbe wa bodi kwenye eneo dogo hili. Yeye anatakiwa awe msimamizi. Mjumbe wa pili ni mkurugenzi wa uvuvi. Ni mkurugenzi wa uvuvi. Mkurugenzi wa uvuvi ambaye ameongea kwenu hapa, si yuko wapi hapa sasa hivi? Huyu hapa. Huyu ana mialo maelfu, ndio anasimamia uvuvi nchi nzima. Anawezaje kuwa mjumbe wa bodi hii? Sasa ukiona muundo ule wa bodi, unaona kabisa moja kwa moja ya kwamba lazima liwepo tatizo kubwa la kiusimamizi na uwezo wa kutatua matatizo yaliyoko kwenye soko hili. Kwa hiyo tatizo liko kwenye management, tatizo liko kwenye bodi yenyewe, na bodi yenyewe ni hata muundo wake ilivyoundwa hauko sawa. La pili ilikuwa ni kuhakiki miundombinu. Mmesikia kwenye taarifa ya ukaguzi kwamba soko hili lilijengwa kwa ajili ya wafanyabiashara waliodisainiwa wakati ule ni wafanyabiashara 1000. Leo wafanyabiashara walioko hapa wako 2000, zaidi ya 2000. Lakini vile vile soko hili lilijengwa, choo kilichojengwa kwenye eneo hili ni choo chenye uwezo, choo chenye matundu 12 ambayo yana uwezo wa kuhudumia watu 2000 tu. Leo watu wanaohudumiwa na soko hili wamefika 15,000. Kwa maana hiyo watu wengi wanapata mateso makubwa sana kwa kukosa huduma hii muhimu ya vyoo.